Unaweza ukainamisha kichwa chako. Baba, asante kwa siku ya leo. Asante kwa Jumapili iliyo njema na nzuri ambayo Mungu tunaenda kulisikia neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu ukawe mwalimu, ukatufundishe mpaka pale mwisho kwa utukufu wa jina lako. Amen. Andika zuio la kupangwa. Zuio lililopangwa ama linalopangwa. Wiki iliyopita tuliangalia kuhusu zuio, na wiki hii tunaendelea tena, lakini wiki hii tunaangalia kuna vitu ambavyo vinakuzuia kwa kupangwa. Na zuio lolote linalotokana na kupangwa, maana yake watu wanaopanga wanakujua, wanakuzuia kwa sababu wanajua nguvu yako, wanajua udhaifu wako, na kinachowaogopesha kwako sio udhaifu, kinachowaogopesha ni nguvu uliyokuwa nayo. Narudia tena, mwanadamu yeyote ana nguvu, lakini pia ana udhaifu. Tukisema hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu. So shetani anajua una udhaifu, lakini akikuangalia kati ya udhaifu na nguvu ya Mungu iliyopo ndani yako, anaiona nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko nini? Udhaifu ambao uko nao. Na kinachotusaidia kuweza kumshinda shetani ni neema ya Mungu ambayo inafunikaga ule udhaifu ambao tunayo. Na neema ya Mungu yatosha. Neema ya Mungu yatosha. Paulo anamwambia Mungu, niondolee huu mwiba ndani yangu. Alafu Mungu anasema neema yangu yatosha. Kinachotusababishia tuweze kumshinda shetani ni kwa sababu kuna cover ya kimungu kwenye udhaifu ambao tunao. Kila mwanadamu ana udhaifu wake, lakini neema ya Mungu ni kubwa juu yetu kukava udhaifu wetu ambao shetani hawezi kuutumia kama silaha. So shetani siku zote akitaka kushindana na wewe, ama ukiona adui anakuzuia au anaweka kipingamizi, anachokiangalia kwako sio udhaifu uliokuwa nao, anaangalia nguvu uliokuwa nayo inamuhatarisha. Inamuhatarisha. Na kwa sababu hiyo anapambana kukuzuia kabla hujaleta matokeo au amekukamata. Unaweza ukawa kwenye ofisi ukiwa ni junior tu, hauna miaka mingi, hauna experience kubwa, lakini utendaji wako wa kazi unawaogopesha mabosi wako. Namna unavyochakalika, bosi akikuangalia asema huyu dogo akija kukutana na mkuu wangu wa kazi, hii nafasi nimefanya nini? Nimepoteza. Kwa namna anavyo, wakikupa ripoti ulali umemaliza ndani ya dakika kadhaa, wewe utumii siku 6. Na mimi nitaogopa kama Meli anavyosema, akasikia kama nini nyundo. Kumbe mikono yetu ina manyundo, kwa sijuagi. Umenikumbusha story moja Daddy Bella aliniambia kwenda kwa TB Joshua. Anasema siku TB Joshua amemwekea mkono, alisikia kama container limemwangukia. Anasema mkono ule baba mzito. Yaani Daddy Bella uzito wake. Akakutana na nini? Wewe cheka tu. Siku yako ikifika utasikia tofali. Na wewe umekutana nalo eh? Mungu awabariki. Tusiende huko. Unaweza ukawa ofisini haufanyi vitu vikubwa, wewe unajiona ni wa kawaida, lakini waliopo juu yako wanakuogopa. Na kwa sababu hiyo unaanza kushangaa vita vinainuka. Unajiuliza vita vinatokea wapi?
Ni kwa sababu walichokiona kwako kinahatarisha maisha yao ya kesho. So vipingamizi vinaanza kuwekwa kabla nafasi haijafikiwa wewe ukate tamaa. Na ndio maana ninasemaga mtu mwenye vita nyingi hujua ana destiny kubwa. Yaani indicator mojawapo ya kwamba shetani anaogopa kesho yako na kesho yako ni bora, sio unavyoishi sasa hivi salama. Vita vinavyoibuka sasa hivi kwako vinataka visababishe ukate tamaa ili kesho usiweze kuona matokeo. So kwa watu ambao ni matured spiritually, wanapoona vita imekuwa kubwa, ndipo wanapojua kabisa kesho yangu na yenyewe ni nini? Ni kubwa. Na adui anajua kwa sababu bado wengi ni wachanga kiroho, ni rahisi kukata tamaa. Hakunaga ukuu usiokuwa na challenge. Narudia tena, hakunaga kukua kusikokuwa na changamoto. Changamoto zozote ambazo zinakuleta kwenye maisha yako ni kukukuza wewe ufikie ukuu ambao Mungu ameupanga. Na shetani ama adui yoyote akipanga zuio kwako, maana yake kuna nguvu ulimuonyeshea. Hakunaga kuzuiliwa kwa kupanga kama haujawahi kuattempt ama haujawahi kufanya wakaona. Yaani kufanya kwako ndipo kunasababisha kujipanga kwao. Wakikupa ruhusa ama ukapata nafasi ya kwanza ukatenda mbele yao, kitendo cha moja kufanya, wanajua kabisa kesho ukirudi utafanya kwa ukubwa. Kwa hiyo kabla haujarudi mara ya pili, wanashindana na wewe usije ukarudi tena. Wadada wananielewa? Mnacheka, mnajua ninachotaka kusema. Mdada anaweza akaenda na rafiki yake kwa boyfriend wake. Ile boyfriend amemwona rafiki yako akamsifia. Nataka nikwambie huyo shoga yako haendi na wewe tena. Hivi kwa nini hamtakagi kwenda naye? Sababu unajua nafasi yangu iko nini? Huyu jamaa anaweza kabadilika. Lakini angekaa kimya au angemkandia, unaletea marafiki zako shamba shamba, kesho ungeenda naye. Sababu anajua wewe sio nini? Sio threats. Attempt yoyote ya kuzuiliwa inafanya kazi kwa sababu wameona mara ya kwanza ulifanya nini. So wanaporudi mara ya pili hawafanyi kosa kukupa nafasi, watakuzuia tu. Kuna sehemu Paulo aliendaga kwenye mji mmoja wa Thessaloniki, alifanya vitu vya ajabu sana. Hey. Hakujua alichokisababisha. Mara ya pili alipotaka kurudi ule mji, yeye mwenyewe Paulo anasema hivi, na alijaribu kuja si mara ya kwanza, mara ya pili, na shetani akanizuia. Wathesalonike wa kwanza nadhani mlango wa pili 18. Hivi leo sasa anasoma ni mafafa. Leo ananisomea nani? Utajitahidi? Nisomee Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 18.
Mlango wa 18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Anasema Paulo anawaandikia Wathesalonike, anasema tulitaka kuja kwenu. Kwa hiyo maana yake yuko yeye na wenzake.
Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili na shetani akatuzuia.
Anasema mimi Paulo mtumishi wa Bwana, mimi mtume, mimi ambaye kwa mikono yangu ishara zilifanyika, mimi ambaye mnakumbuka nilivyokuja Thesalonike, miujiza iliyotendeka, lakini nimejaribu kurudi mara ya kwanza tena, kurudi tena mara nyingine. Kila ninapopanga kuja Thesalonike kuna nguvu inayonizuia. Paul hakichukuli kitu cha kawaida. Paul anaanza kukiona ni kitu cha kiroho. Paul hamuoni mwanadamu anayemzuia, ingawa wanadamu wanatumika. Na leo be careful kunisikiliza. Paul umuoni akimtaja mwanadamu, lakini Paul anasema shetani. Na shetani si mtu, shetani ni roho. Paul anaonyesha kitu, anasema na shetani, na roho inaitwa shetani imenizuia, sio mara ya kwanza, wala sio mara ya pili, wala sio mara ya tatu. Kila ninaposema ninataka kurudi Thesalonike, kuna jambo linaninuka. Paul anapotaka kwenda Thesalonike anashangaa anakosa nauli, hawezi kwenda Thesalonike. Akitafuta nauli ya kwenda Efeso anapata, akitafuta nauli ya kwenda Galilaya anapata, lakini inapokuja kwenda Thesalonike pesa inakata. Akaja kujua no. Kuna kipindi anasema nilikuwa mdhaifu. Anapotaka kwenda Thesalonike ndipo udhaifu wake wa mwili unapokuwa mkubwa, ndipo anapopata magonjwa, ndipo anapokuwa mdhaifu. Akaja kuona kuna kitu kiko Thesalonike kinachonizuia. Kuna kipindi alikuwa Thesalonike, nadhani katika Matendo ya Mitume 17 inaelezea ghasia zikatokea na Jason akakamatwa. Watu walikuwa wanamtafuta Paulo kumwangamiza. Thesalonike ni mji wa kimataifa, ni mji ambao spiritually ni ngome ya adui. Alipoenda mara ya kwanza vitu vilifanyika, aliona kuna miungu ya ajabu. Paulo akamwambia mnayemwabudu sio Mungu halisi. Akafanya vitu vya maana. Anapotaka kurudi tena, hey, mji umemkataa, wanaweka zuio. Popote ambapo watasikia Paulo yupo, watamtafuta aliyemuhosti Paulo kuweza kumwangamiza. Ngoja nikwambie, zuio kwenye ulimwengu wa roho likitokea kwenye maisha yako, hautamuona adui anaitwa shetani. Watu watatumika kukuzuia. So vita yako haitakiwi kuwa na watu. Vita yako unatakiwa upambane na spirit iliyopo ndani ya watu. Na ngoja nikwambie, katika watu kuna makundi mawili. Kuna watu wanaotumika bila kujua wanatumika, na kuna watu wanaotumika wakijua wanatumika. Vita yao ni mbili tofauti. Timotheo anaambiwa na Paulo. Paulo anamsihi Timotheo, anasema hivi, kuna mtu anaitwa Alexander the Coppersmith. Be careful na Alexander. Ni mtu wa kawaida, lakini ndani yake kuna spirit inayofanya kazi na anajijua Alexander. Mission yake ni kutuzuia sisi. Na mwingine anaitwa Demetrio, anasema hawa watu sio wa mchezo mchezo. Hawa watu ni maagent 100%. Unapodili naye haudili naye tu physically, pia unadili naye spiritually. Ngoja nikwambie, kuna watu unaotakiwa kuwaombea kwa sababu hawajui kama wanatumika, na kuna watu hautakiwi kuwaombea tu, unatakiwa kushindana nao.
Ndio.
Kuna watu unatakiwa watoke katika hiyo ofisi, otherwise wasipotoka ukai. Na kuna watu unawaombea tu, Mungu mpe tu promotion atoke. Simple. Hello? Kuna watu kadiri wanavyokaa ndivyo wanavyozidi kuharibu. Na ngoja nikwambie, hawa watu hata wasipokuwa na spirit ya kigiza, hawa watu wanataka kushindana na wewe tu. Vita yao ni tofauti.
Paul anamwambia Timotheo, be careful. Timotheo wa kwanza 4, nadhani 14. 14 ni sawa eh? Anamwambia, hebu nisome. Anamwambia kuna mtu anaitwa Alexandra. Don't play with Alexandra mwanangu. Ukimuona Alexandra anakuja kulia, tafuta mlango wa kwenda wapi? Kushoto. Usishindane na Alexandra. Huyu sio wa kumwombea, huyu ni wa kumkimbia. Umepata? Timotheo wa kwanza 4:14. 4:14.
Timotheo wa pili 4:14.
Yes.
Iskanda mfua chuma alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake.
Sikiliza. Iskanda maana yake ni Alexander. Anasema Iskanda alionyesha ubaya mwingi kwangu. Alafu muone Paulo akisema nitapambana naye. Anasema Bwana means alijaribu kuomba, bado Iskanda anapambana naye. Kuna watu wa kuombea na kuna watu unatakiwa wakabidhi madhabahuni. Hello?
Amen.
Kuna vitu vya kuombea na kuna vitu usiombe mwanangu, haviishi kwako kwa sababu vitapambana na wewe tu. Kuna vita watu wanapambana nayo kuanzia amezaliwa mpaka amekufa. Sikiza, vita vingine achana navyo. Vita vingine na wewe mkabidhi mchungaji wako. Paulo anamwambia mwanangu Timotheo, baba yako hii vita nimejaribu kupigana nayo imenishinda, na wewe sitaki upoteze muda na Iskanda. Iskanda akija kushoto, wewe pita wapi? Kwa sababu vita ya Iskanda ni vita ya kimadhabahu. Huyu jamaa ni agent 100%. Unapodili naye spiritually, pia dili naye physically. Wakati unaomba, unaomba spirit iliyopo ndani yake isiweze kukuataki, lakini pia hakikisha haukai naye pamoja. Kwa sababu mbali na yeye kutumia nguvu za giza, huyu jamaa ukikaa naye anaweza kukupiga ngumi. Huyu jamaa akiwa na upanga anaweza akakukata. Unapodili naye, dili naye not only spiritually but also physically. Kuna mstari wa 15 anaendelea tena anasema, Mstari wa 15 anaendelea hapo hapo anasema hivi:
Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu.
Sikiliza, anaendelea Paulo anamwambia jihadhari na Iskanda. Kazi kubwa ya Iskanda ni kupinga tunachokifanya. Hey. Anamwambia, anaposema maneno yetu, translation nyingine anasema alipinga injili yetu. Kuna aina ya injili ya Paul kwa Iskanda ilikuwa ni tatizo. Wengine Iskanda hana shida nao kwa sababu uwezo wao ni mdogo. Ila kwa Paul, Iskanda akiona injili ya Paul inaharibu system yao. Kuna watu wanapandagwa sehemu wanalinda falme ambazo wao wapo. Vita yao sio ya mchezo. Iskanda alikuwa ni mfua chuma, mtengeneza visanamu kwa Mungu, anaitwa Mungu mke wa Efeso, anaitwa Diana. Sio Diana wewe. Mungu mke wa kina Efeso alikuwa anaitwa Diana. Na Iskanda alikuwa anatengeneza visanamu. Alikuwa anapata fedha nyingi sana. Walikuwa akiuza miungu wanapata. Alipokuja Paulo akaharibu system, aligusa maisha ya kina Iskanda. Huwezi kuwa threat kwa watu mpaka umegusa system zao. Nataka nikwambie, ukianza kuona vita inainuka kwako na watu wanainuka na wewe, watu wanashindana na wewe, ujue umegusa. Kuna system umefanya nini? Umegusa. Ukiona wachawi wanakunywa na wewe chai, hawana shida na wewe, hujagusa. Paul alibadilisha mji, wakaanza kumtafuta Mungu wa Paulo. Iskanda akainua watu. Iskanda akaanza kuinua watu kumtafuta Paul kumuua. Manake spiritually alimtafuta Paul akamshinda. Physically akasema nitadili na wewe.
Ni kwa sababu unagusa maisha yetu. Ngoja nikwambie, ujue kuna vitu ukianza kufanya sehemu, unashangaa serikali ya huo mtaa inaanza kukua kinyume na wewe. Unashangaa matajiri wa huo mtaa wanaanza kuwa kinyume na wewe. Unashangaa cycle ya watu fulani wanaanza kuwa kinyume na wewe. Ujue umegusa system zao. Unaweza ukafanya vitu vingine vya kawaida vikawa vinasogea na hakuna tatizo. Nataka nikwambie, ukianza kugusa, kuna sehemu ukigusa, ujue vitu vinaanza kuenda kinyume na wewe. Unashangaa watu wanaanza kuinuka kinyume na wewe. Haujawafanya chochote, lakini umegusa nini? System. Paul anamwambia Timotheo, be careful na nani? Na Iskanda. Huyu mtu hey, alinitafuta. Ninakuonya na wewe. Be careful. Kwenye Wathesalonike Paulo anasema nilijitahidi kuja kwenu, si mara ya kwanza wala mara ya pili, na shetani akanizuia. Kuna sehemu nne shetani anaweza akamzuia mwanadamu. Sehemu ya kwanza ni katika afya. Adui anaweza akakusababishia kuwa mdhaifu kupitia afya. Adui anaweza akatumia mwiba wa afya kukudhoofisha usiweze kusimama. Na katika mwiba huu Paulo anasema kuna mwiba umenichoma, kuna mwiba umeniingia. Alafu anamuomba Mungu amtoe, alafu Mungu anasema neema yangu yatosha. Nilisoma afu nikawa najiuliza kwa nini Mungu asingeuchomoa huu mwiba. Ngoja nikwambie, Mungu aliona hata nikiuchomoa shetani atauingiza tena. Yaani shetani amekusudia udhaifu kwa Paulo, kwa sababu ukiwa mdhaifu hauwezi ukasimama. Na mnifuatilie vizuri sana. So Mungu akamwambia no, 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 neema yangu ya kutosha. Maanake Mungu anamwambia Paulo, vita unayopigana nayo usizani ni vita ya kawaida. Shetani amedhamiria udhaifu katika mwili wako. So hata nikiuchomoa huu mwiba, kesho tena shetani atauingiza. So ninachotakiwa kufanya, wangapi wana magari? Hebu nyosha mkono. Wangapi wana magari? Wewe nyosha tu mkono. Hata kama ni ICT, nyosha mkono. Na wangapi hatuna magari? Ninakuombea ukapate gari lako. Wewe uliitikia amen kabla hatujafunga mwaka uje kushuhudia Bwana amenipa gari. Wenye magari kuna muda unaweza ukiwa unasafiri labda au uko njiani, mwiba ukaingia ukatoboa tairi lako. Sawa? Ukienda kwa fundi kuna asilimia kubwa asiuchomoe ule mwiba, ila kaziba pale ambapo kaupepo kanapita na mwiba asiutoe. Ule mwiba ukatumika pia kama plasta ya kusababisha upepo wa ndani usitoke. Au unaweza ukakanyaga msumari na ukatembea na msumari hata mwaka mzima na usijue kwamba kuna msumari katika tairi. Na siku ukabadilisha tairi au ukaenda kwa fundi, ndipo akwambia mbona umetembea na msumari, lakini anakwambia huu msumari hauna tatizo kwa sababu upepo haufanyi nini? Hautoki. Ule msumari umekaa ingawa unatembea nao, lakini haujawahi kufeel kama kuna msumari kwenye tairi. Yaani Mungu anamwambia Paulo, ngoja nikwambie Paulo, kuna game inayochezeka spiritually. Shetani amedhamiria udhaifu kwenye mwili wako. Sasa mimi sishindani na yeye au sifanyi vita kama unavyotaka wewe. Nikisema ni utoe huu mwiba, kuna upepo utatoka kwako. Ninachokifanya pale alipoweka mwiba, na mimi ninasilibia na grace. So anasikia anaumwa sukari, na sukari inapanda mpaka 34, 33, lakini sukari sio tatizo la yeye kusimama na kuhubiri. Sukari sio tatizo la yeye asinywe soda. Sukari sio tatizo la yeye asile pilau. Sukari haimsababishii alale, lakini akipima nasikia unaumwa sukari, lakini sukari haitamsababishia afe. Means kuna level ya vita Mungu amemuingiza. Paul anamwambia my grace is sufficient.
Anamwambia Paul, listen, shetani anaweza akasababisha ukaparalyze, lakini ninabadilisha namna ya kuhubiri. Hautahubiri kwa mkono wako, mdomo wako utasema, watu wataandika nyaraka. Hivi unajua kwamba nyaraka tunazozisoma za Paul nyingi tunazisoma Paul akiwa mdhaifu, hawezi kuongea, hawezi kusimama kuhubiri. Unajua nyaraka nyingi tunazozisoma za Paul, Paul alikuwa hawezi kuongea, nini, kusafiri tena kuhubiri. Lakini leo hii kupitia mdomo wake tunaweza kusoma nyaraka za Paul na tukaokoka. Ni kwa sababu neema ya Mungu yatosha. Ngoja nikwambie mpendo, yawezekana ninaongea na wewe uko hapa, alafu kuna udhaifu unakutesa. Usidili na udhaifu, tafuta neema ya Mungu kwenye kukava katika udhaifu wako. Usiuangalie ugonjwa kama tatizo, kwa sababu shetani anachokisababisha ushift mind yako, uanze kudili na ugonjwa, usidili na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Uone ugonjwa kama ni kitu kidogo, alafu kuna neema ya Mungu kukava huo ugonjwa. Unasema sitokufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo ya Mungu, sio tu kwenye kizazi cha, mpaka kwa wajukuu wangu. Unasema ugonjwa huu hautaniua mpaka wakati wa Mungu utakapofika. Unakuwa ni kama mwiba kwenye tairi, lakini hakuna upepo unaotoka. Ni kama msumari kwenye tairi, lakini hakuna upepo unaotoka. Issue sio msumari, issue zuia upepo usitoke kwako. Issue sio ugonjwa, issue mauti isikuondoe na huo ugonjwa. Am I speaking to someone here? Kuna mtu mmoja anaitwa Elisha, the same. Alikuwa anaumwa Elisha, lakini jamaa hawezi kuinuka, lakini anamuita mfalme, anamtabiria kushinda vita na Washami. Yuko kitandani, lakini jamaa bado ana prophesy, anatoa unabii, anamwambia, anamuita mfalme, anamwambia sikiza, fungua dirisha, angalia upande wa Shamu, rusha mishale, ndivyo utakavyowapiga Washami. Jamaa liko kitandani linaumwa na ni nabii, lakini bado lina nguvu. Hakuona ugonjwa kama tatizo. Ishu yetu sisi, shetani anatuzuia kwenye magonjwa kwa sababu tunaanza kudili, muda wetu mwingi tunauangalia ugonjwa, tunashindwa kuiangalia neema ya Kristo. Leo hii change mindset yako, ibadilishe mindset yako. Ugonjwa usiwe sababu ya wewe kutokufanya kitu fulani, ila neema ya Mungu iwe sababu ya wewe kusogea. Hili jamaa la Elisha linakufa, linazikwa, alafu kuna mtu mwingine anadondoka kwenye kaburi lake, anafufuka. Jamaa lilivyobeba nguvu ya Mungu, and yet ugonjwa alikuwa nao, lakini imagine ana nguvu ya kufufua huyu jamaa. Nataka nikwambie kuna watu wanaumwa lakini hawajawahi kusababisha ugonjwa uwe topic. Ujue kuna watu wanasemaga, ujue kwetu sisi tunaumwaga kisukari. Yaani kila kisimama mtu, kwetu sisi tunaumwaga kisukari, kwetu sisi tunaumwaga macho. Kwa nini useme kwetu sisi kuna neema ambayo haiwezi kusababisha macho akawa tatizo kwetu? Kwa nini ukisimama tusisikie matendo ya Mungu ukijisifia neema ya Mungu kwenye kitu ambacho nyumba nzima inapitia? Hivi unanielewa? Muda mwingine tunashindwa kuiactivate grace isifanye kazi kwetu kwa sababu hatuitambui neema kwenye matatizo yetu. Neema inatakiwa kuwa present, neema inatakiwa kuwa recognized kwenye udhaifu wetu. Mungu anasema na neema yangu yatosha. Ukitaka kuactivate grace, ukitaka kuactivate neema, iseme kwenye matatizo yako, iseme kwenye changamoto yako, itamke neema kwenye kila unachopitia kigumu. Wewe tamka neema. Nasema ni kweli ninapitia, lakini neema ya Bwana yanitosha. Neema ya Bwana yanitosha. Neema ya Bwana yanitosha. Ni kweli ninaumwa, lakini neema ya Bwana yanitosha. Ni kweli napata miscarriage, lakini neema ya Bwana. Unapoongea kuhusu grace kwenye kitu ambacho shetani anadhani amekuzuia, maana yake una block, unaondoa block ambayo alikuwa amekuwekea. Unashangaa vitu vinasogea tu. Waliodhani ugonjwa huo utakuua, wanashangaa wao Wanakufa. Wewe unajua kuna magonjwa ukiumwa watu wanaweza wakakuhesabia. Moja hapo ni kansa. Sasa hivi stage ngapi? 1. Wanakuhesabia. Imefika ngapi? 2. Anasema bado hizo. Afe. Unafika mpaka 4. Afu unaambia hivi, you don't know. There is something that you don't know. It's called grace. Grace haiogopi ugonjwa. Grace inazuia uhai ndani yangu usitoke. Neema inazuia mauti. Wewe ni pevi. Unaenda kwa dokta anapima, dokta ndo majibu hayo. Asante sana kwa majibu yako. Lakini dokta, kuna kitu nataka nikwambie. Kuna neema inayonitosha. Mungu ameprovide. Itatembea na mimi. Dokta, sitokufa na ugonjwa. Dokta, nitakufa kwa sababu Mungu anataka nirudi kwake. Lakini ugonjwa hautaondoa uhai wangu. I refuse it in the mighty name of Jesus. Hey, wapendwa, nataka ukitoka hapa leo, zuio lolote ambalo adui amelipanga la kusudi kwenye afya, ukitoka hapa sema neema ya Bwana yanitosha. Neema ya Bwana yanitosha. Muda mwingine Mungu anajua akikuponya leo, kwanza kuna mawili au matatu, utakimbia. Yaani kuna watu ili muweze kuja kanisani, maombi yenu, Baba niponye huu ugonjwa. The only way wewe kuwa karibu na Mungu ni nini? Ugonjwa. Yaani Mungu yuko tayari, anasema nitawaacha 99, nitamfuata huyo. Mungu yuko tayari upoteze vyote, lakini asikupoteze wewe. Na anajua njia ya kukudabisha uwe na adabu na yeye. Maombi yako kila siku, Mungu niponye. Alafu Mungu anasema my friend, kukuponya sikuponya, ila neema yangu itakukava. Unakuja unasikia kuna watu wanaposhuhudia, yaani mimi nilikuwa naumwa hiki ila sasa nimepona, alafu wewe huponi, unarudi unaumia. Alafu Mungu anamwambia malaika yake Gabrieli, nenda kwenye ndoto mwambie kufa hatokufa. CD4 zinashuka, lakini kufa hufi. Na kuna mwingine anakuja anashuhudia, anasema namshukuru Bwana, Baba alisema tu kwangu, HIV kafanya nini? Unasema mbona mi baba kila siku ananiombea? Ngoja nikwambie, ukiona uponi na umezunguka, wewe jua kwamba kuna kitu kinaitwa grace inakukava. Ina nini? Wapendwa, inabidi ubadilishe prayer point yako. Umeomba kila aina na haitokei, jua kuna kitu kinaitwa grace. Anza kudili na grace, neema. Issue ya pili inayoweza ikasababisha kuzuia, persecution. Persecution kwa Kiswahili tunahitaji Kama wanasheria si mpo jamani? Mashtaka, mashutumu. Watu wanaweza wakainua hoja kwako za kweli kabisa. Yaani watu wanaweza wakafukua mafaili yako mpendwa. Yaani watu wanaweza wakainua makosa yako. Usishindane kujitetea. Ukitaka kumshinda shetani, kila wanalolinua kukuongea wewe, wewe apply grace. Biblia inasema watawapeleka katika nini? Mabaraza. Watawatupa magerezani. Watawapeleka mahakamani. Usishindane. Usishindane kimwili. Kwa sababu anasema hayo yote tumeandaliwa sisi. Masingizio kuna watu walikuwa wanawaambia jiandaeni, kadri Mungu anavyotupeleka ndivyo mtakavyosikia mabaya kuhusu pasta wenu.
Hata wewe hivi mshaikuonaga ukikaribia kuolewa ndipo mafaili yako ya sekondari. Tangaza ndoa, tutajua yote. Tangaza tu uchumba, tutajua. Unapofikia kwenye mafanikio yako ndipo pia mabaya yako yanajitokeza. Shetani akikukosa kwenye afya atakusababisha kwenye hoja, lawama, mashutumu. Ukikosa hapa tutakuja kwenye uchumi. Ukikosa hapa atakutafuta kwenye familia, mahusiano, ndoa. Kwenye shutuma, persecution. Yesu mwenyewe anasema mtapelekwa katika mabaraza, lakini mkiwa katika mabaraza wakiwa na shutumu, ndipo Roho atawapeni cha kuongea. Msitafute mtawajibu nini. Hakikisheni mnaingia mpaka pale. Wakati unaanza kuongea, kuna kitu kinaitwa grace itafungua kinywa chako. Utaanza kuongea kwa hekima ambayo hujawahi kuiongea. Usitafute kujitetea, acha upelekwe tu. Mimi nitakupa neno la kuongea. Kuna skendo inaweza ikainuka kwako. Usitafute namna ya kuizima skendo, iache flow. Nimsikizaga Kulola siku moja kwa anasema marehemu baba yetu, anasema wakikushitaki usijitetee. Oh, usijitetee, acha Bwana atakutetea. Hey. Wanaweza kweli wakaongea vingine ni vya kweli. Usijitafute kujitetea. Mwambie Mungu, let your grace be upon me. Neema yako iwe juu yangu. Neema yako initetee. Kwa sababu shetani akikukosa kwenye afya, hey, atakutafuta kwenye maneno. So kila neno linalokuja against wewe unalipimaje? Unalipima kimwili au unamuona shetani kwenye neno? Hey. Hapo anamwambia Timotheo, kuna mtu anaitwa Iskanda. Iskanda ni mzuri wa kutengeneza maneno. Iskanda alikusanya mji wote wote ukawa against Paulo. Unajua anasemaje? Mungu wa Efeso ni mkuu. Mungu wa Efeso ni mkuu. Watu wanauliza mmekusanyika kufanya nini? Hawana jambo. Ila huyu jamaa ana nguvu ya kuinfluence watu waongee kinyume na wewe. Kuna watu ni influencers. Kuna watu wakiamua kukuharibia, wanakuharibia kweli kweli. Usishindane nao, hautawaweza. Mwambie Mungu, hata katika hili bado neema yako yanitosha. Hata katika hili bado neema yako yanitosha. Sehemu ya tatu, adui anaweza akakuzuia uchumi. Adui anaweza akasababisha hakuna kitu kinachokaa katika mikono yako. Chochote kinachokuja kinapotea. Adui anaweza kusababisha favor isitembee na wewe. Watu wanaacha kusapoti. Kuna muda Paulo hakuna kitu alichokuwa anapokea, ikabidi aende kushona matenti apate fedha akahubiri Injili. Ndio maana anawaambia sehemu nyingine, anasema nilikuja kwenu sikuwaelemea. Hey, kwa sababu nilishughulisha mikono yangu kwa kusuka manini? Matenti, na nikauza nikapata fedha nikaweza kuja kwenu. Adui anaweza akaziba mlango mmoja, usikomae na huo mlango. Tafuta mlango mwingine ambao Mungu atakufungulia. Na ngoja nikwambie, kuna vitu ambavyo unaweza ukavipata tu, lakini kuna vitu ni mpaka uingie kwenye maombi Mungu akukufungulie nini ufanye uweze kuishi. Ngoja nikwambie, hivi what if naongelea nyinyi nyote mkaacha kutoa sadaka, pastor atakufa? Kwa nini asifu wakati anategemea sadaka? Neema ya Mungu ndo inaonitunza na sio sadaka zinazonitunza. Unaona mtazamo tofauti? Yes, sadaka ni za muhimu, Lakini Paulo anatufundisha, anasema kuna muda kanisa linaweza lisiweze kutoa shona matenti. Nenda kauze, nenda ukafanye, kwa sababu shetani anaweza akijua hiki ndio chanzo chako akaweka block kwenye hiyo njia. Kwenye Thessalonika hiyo sehemu nyingine anasema and Satan blocked our ways. Sio way, our ways. Kwenye TPT translation anasema na shetani akaziba njia zetu. Means kuna njia nyingi zilizokuwa zinachangia sisi kwenda Thessalonike, njia zote shetani aliziziba. Ujue, sikiza ngombe, kuna injili inasema kwa Yesu tambalale, njoo kwa Yesu utapata gari, njoo kwa Yesu utajenga mansion, njoo kwa Yesu tukupe utajiri, njoo kwa Yesu utamiliki viwanja. Yes, ni vizuri, lakini unaweza ukaja kwa Yesu na ukafulia, na bado Yesu atabaki kuwa Yesu. Yaani Yesu haendeshwi na emotion zako na hisia zako za vitu. Yesu haendeshwi hivyo. Principles za Yesu ni tofauti na principles za shetani. Yesu hafanyi kwa sababu wewe unataka kuwa nacho. Yesu anafanya kwa sababu ya kutimiza kusudi ambalo liko ndani yako. Ni kusudi lake ndani yako. Ukiona amekupa ni kwa sababu ya kusudi lake aliloliweka ndani yako. Akikupa nyumba ni kwa sababu ya kwake yeye atukuzwe kupitia nyumba yako. Akikupa gari ni kwa sababu yake yeye atukuzwe kupitia nini? Gari. Hafanyi kwa sababu unataka uwaonyeshe mashoga zako kwamba na wewe una Subaru. Kuna sehemu nadhani kwenye Izati wa Filipi au nini, Paulo anasema nimefundishwa kuwa na njaa, nimefundishwa kutokuwa navyo. Wa Filipi ngapi? Wa Filipi 4. Hebu nifunulie. Anasema katika hali zote nimefundishwa. Wa Filipi 4 ngapi? Wa Filipi? Wa Filipi 4 2 12 13 nisomee.
Wafilipi 4:12, 13.
12.
Najua kudhiliwa.
Sikiliza, Paulo anaandika anasema ninajua kudhiliwa, ninajua kukataliwa, ninajua kuachwa. Yaani kuna watu waliniandika, baba, kuanzia leo siji kanisani. Nikamwambia kwa nini mwanangu? Huyo kaka amenitesa sana. Alinisema kwamba mimi hata alikuja mpaka kwetu. Yaani mtu anashindwa kuja kanisani ni kwa sababu tu kaka amekataa kumuoa. Anamwacha Yesu kwa sababu tu. Kuna mwingine anasema baba, mimi nimeamua nipumzike nyumbani. Nikamwambia kwa sababu gani? Ninamuona mtu wangu nilimkopesha hela kila siku anafurahi. Sasa kabisa unataka afe? Anafurahije kanisani wakati mimi namdai? Kwa hiyo siji kanisani kwa sababu kila nikimuona ninapata. Kuna moja ndo nilicheka bara. Mimi mchungaji napata mengi. Nikawa simuoni yule dada. Kabi nimpige simu, oya vipi? Tena shosti wake mtu mmoja. Vipi? Anasema bwana baba mimi siwezi kuja kusali hapa. Kaambia tatizo nini? Anasema kuna binti ninamuona, nilimkimbia da. Da tulikuwa tunasali naye akanifanyia 1 2 3. Nikahama da, nikaenda kanisa lingine, nikaja Dodoma. Ninakaa hapo, ninamuona na yeye anakuja. Kwa hiyo akaacha kuja kanisani kwa sababu kuna mtu alimkimbia da. Kaja wapi? Dodoma. Na anasali wapi? Reality. Baada ya muda na yule mwingine naye haji kanisani. Nikamtafuta, nini? Anasema kuna mtu ananikeraga sana. Sikumwambia kama nimeongea naye. Yu koja akanitumia picha. Nikasema yeye anasema baba mimi siwezi. Yaani ungejua alionipitisha huyu mwanamke. Kwa hiyo nikija kanisa, kwa hiyo mwishowe wote wawili hawaji kanisani. Kwa sababu gani?
Kila mmoja kamuumiza mwenzake. Ukianza kuona unashindwa kumwabudu Mungu kwa sababu ya mtu, nataka nikwambie hivi, shetani anajua udhaifu wako katika moyo. Hata ukihama hapa ukaenda sehemu nyingine, anamleta mwingine atakaye kuumiza. Usiende wapi? Kanisani. Ukihama tena atakuleta, kwa sababu anajua udhaifu wako. Akitaka kukuzuia usipokee, ni kukuletea aina fulani ya watu watakao kuumiza. Na ndio maana katika vitu vya msingi ninavyopendaga kusemaga katika watu, kuna vitu unavyoweza kuepusha, haswa kukopeshana pesa ndani ya kanisa. Mtu anakuja, nikopeshe mpendwa. Yaani ukinikopesha tu mwezi mmoja mwingi ndani ya kanisa, wapendwa, ukiweza kuepuka, usikope ndani ya kanisa, ili wote mkija muje kugangwa mioyo. Ujue ukikopa huko ukakimbizwa, ukija hapa ndo angalau tunapooza. Sasa umekopa wapi? By the way, wengi ambao mmekopa mtaani wananitafuta. Yaani wengi na mafaili yenu ninajua mnadaiwa na sijawahi kukuita. Ninasema tu, utaratibu ukoje? Kwa nini usifuate utaratibu? Basi sawa, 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 basi sawa. Usije ukamtia aibu ukamkamata. Yaani wengi ninasimamisha kesi zenu pale getini. Na sijawahi wengi, nataka nikwambie kama unabisha njoo nitakwambia wewe tarehe fulani. Ngoja nikwambie, tatizo lolote unalopitia lisiondoe upendo wa Kristo ndani yako. Ukiachwa, usiache kumwabudu Mungu kwa sababu umeachwa. Umekopa, umekopesha, usiache kuja kumwabudu Mungu. Biblia anasema nini?
Tena najua kufanikiwa.
Anasema tena ninajua kufanikiwa.
Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa.
Sikiza, Paulo anasema hakuna hali yoyote. Yaani ninajua kutokuwa na kitu ni nini. Ninajua kuwa na kitu ni nini. Kuna mwanangu mmoja akanifuata ofisini. Akaniambia, baba, nilimleta shoga yangu kusali, lakini amesema hili kanisa hataki kuja tena. Nikamwambia kwa nini? Watu wanapendeza sana. Wamama wanavaa mawigi, wanasuka marasta, wengine wanavaa suruali, wengine wanavaa magoldi. Hayo mambo ni ya kidunia. Nikiingia mimi na utakatifu wangu ninanajisiwa. Kwa hiyo rafiki yake akaacha kuja kusali kwa sababu wamama wanafanya nini? Shetani akijua umeifungua hiyo ni njia, kila utakapoenda badala ya kusikia neno utaanza kwanza kutafuta mama gani amependeza, ili usisikilize neno upate sababu ya kufanya nini. Hivi kweli dunia hii kuna kanisa utaingia usipate mama kasuka nywele kapendeza? Dodoma hii, labda vijijini. Utaenda kwenye kanisa kabisa usimkute mama kala suruali yake ya suti kama mwanangu Asteria. Eti ukasema siwezi kuabudu. Sikiza mwambie, jifunze katika hali zote. Aidha kuna mtu kakosea, kuna mtu hajakosea, pata kitu cha kimungu. Usiruhusu njia yoyote shetani akaitumia kukuzuia usipate neema ya Kristo. Ukijiwekea utaratibu wako kwamba ndio utaratibu wa Mungu, huo ni utaratibu wako, shetani atautumia huo utaratibu kukupiga kila sehemu. And Satan blocked our ways. Kuna njia shetani anazitumia kukuzuia. Anasema mafanikio.
Be careful na Mungu akikusogeza mafanikio. Inawezekana katika kufanikiwa kwako ikawa ni njia shetani akaitumia kukuzuia wewe usiweze kuona ufalme wa Mungu. Ni rahisi kuangamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko nani? Tajiri. Means shetani akiona ukifanikiwa hauji kanisani, nataka nikwambie hautakaa kuacha kukosa kupata hela. Kwa sababu shetani anajua usipokuwa na hela utaenda wapi? Kanisani. So the only way ni kukusababishia wewe kila siku una hela. Unajua kuna watu wanachekaga sema walokole hawanaga hela. Kumbe shetani anakupa wewe hela kukuzuia usimuone Kristo. Na wewe unajisifia. Ukipigika tu ndio unatafuta kanisa. Yaani kuna watu naoneaga huruma, walikuja hapa wamepauka. Na naongea kweli. Unajua naongea kitu ambacho ni kweli. Madhabahu ya reality ina neema ya kusogea. I'm telling you. I'm telling you. Yaani hii hata ukiniamsha saa 8 usiku ninajua grace iliyopo katika hii madhabahu ni watu kuongezeka. So ukija umepauka, piga picha ya kwanza umeingia, alafu iweke. Sasa kuna watu wanakuja wamepauka. Neema, by the way hata sio kuomba mimi sana, neema iliyopo inasogeza. Wakisogea wanafanikiwa, wanafanya nini? Wanakimbia. Shetani anajua atakusababishia ufanikiwe, lakini ulikose neno la Mungu. Kama ni kazi, atakusababishia uwe na kazi, ukose muda wa kumwabudu Mungu. Ni kwa sababu gani? Atazuia kwa njia yoyote usisikie kitu cha kimungu. Kataa kuanzia leo, kisiwepo mafanikio yasiwe sababu ya wewe kuto kumtafuta Mungu, na shida isiwe sababu ya wewe kuto kumtafuta Mungu. Ukipata bado moyo wako uwe kwa Mungu, na ukikosa bado moyo wako uwe kwa Mungu. Paulo anasema nimejifunza, nimefundishwa katika hali zote. Nimefundishwa kudhiliwa, nimefundishwa kuwa navyo, nimefundishwa kutokuwa navyo. Katika mambo yote. Ndipo anapomalizia anasema ninayaweza mambo yote. Sasa huyo ni Paulo, wewe huyawezi yote. Paulo anasema yani ukinipeleka jela ni kama umenipeleka nyumbani. Ukiniweka mabarazani ni kama niko nyumbani. Kuna sehemu alienda alipokeaga sadaka, anasema na nimepokea vingi na vya kuzidi. Kanisa la Makedonia. Anasema nimepokea vingi na vya kuzidi kwa mkono wa Epafrodito. Mmenipa sadaka mpaka anasema siwezi kuziandika, ni nyingi sana, lakini hazikusababisha zinitoe kwenda kumpenda Mungu. Na kuna muda akateswa, akawa anasafirishwa kwenda Roma, anapita mpaka meli inazama, mpaka inavunjika, mpaka hana kitu, kutoka kuwa na vingi mpaka hana kitu. And yet katikati ya kutokuwa na kitu bado anamhubiri Kristo. Unajua juzi mama tulikuwa tunaangalia mtu fulani tumpigie simu, afu mama anasema mimi usimpigie baba. Nikamwambia kwa nini? Tukimpigia ataona kama tuna shida vile. Yaani kuna sehemu Mungu amempeleka, kwa hiyo kuna simu akiziona ni kama ignore. Eti una ignore kwa sababu tu hata list ya matajiri Tanzania upo. Wewe una hela tu za kawaida. Mshukuru Mungu. Mbona unajizuia Mungu asikupeleke kuwa kina Mo? Yaani kuna watu mnawanyanyasa ndugu zenu ni kwa sababu kwenye akaunti yako kuna milioni 200 tu. Milioni 200 tu. Lakini ndugu zako hawapumui. Kuna watu mnawasema wachungaji vibaya au makanisa vibaya ni kwa sababu kwenye akaunti yako kuna milioni 5, 5. Na kuna watu wanageuzaga kwa finance coach. Wanawashauri watu, wanaongea vibaya kama ngoja nikwambie, sio kila mwenye juhudi, sio kila ambaye hana juhudi. Narudia tena, sio kila ambaye hana juhudi. Kuna watu wana juhudi kuliko wewe.
And yet bado hawajapata ulichopata wewe. Usiwadharau hao watu. Ujue kabisa wewe ni neema. Neema iko siku na yeye. Biblia inasema na neema imefunuliwa kwa watu wote. Ni swala la muda, kama imefunuka kwako pia na yeye itafunuka. So wakati wa neema ya kwako imefunuliwa, kuwa na adabu, kuwa na heshima. Mwambie Mungu, nahitaji kunyenyekea. By the way, kila hatua ambayo Mungu anakupeleka ya kuongezeka, unatakiwa kushuka zaidi. Yohana anasema hivi, sina budi mimi kushuka ili yeye azidi kuongezeka. So principle ya kuongezeka ni principle ya wewe kufanya nini? Kushuka. So kuna watu mmestaki ni kwa sababu mmegoma kushuka. Na kwa sababu hiyo, kama ni kushuka ndo kuongezeka, hauwezi kuongezeka kwa sababu anayezuia kuongezeka sio Mungu. Anayezuia kuongezeka ni behavior zako. Tabia zako zimekustaki usiweze kufanya nini? Kuongezeka. So principle, Biblia inasema hivi, na Yesu aliyeshuka mpaka chini ndiye aliyepaa. So principle ya kuongezeka ni principle ya kufanya nini? Mnanielewa? Mnanielewa? Ninaeleweka? Paulo anasema katika mambo yote nao ninayaweza. Ninakuombea katika maisha yako lisiwepo ambalo hautaliweza. Ukiwa na ndoa bado umpende Mungu. Usipokuwa na ndoa bado umpende Mungu. Ukiwa na kazi umpende Mungu. Usipokuwa na kazi umpende Mungu. Ukiwa navyo umpende Mungu, na usipokuwa navyo umpende Mungu. Ukiwa na mali umpende Mungu, usipokuwa na mali umpende Mungu. Ukiwa mgonjwa umpende Mungu, na ukiwa na afya ufanye nini? Umpende Mungu. Kisiwepo chochote kitakachofungua njia ya adui kuanza kukutesa. Yaani shetani akijua tu ishu yako ni ishu fulani, ataitumia hiyo njia ya wewe kukuzuia. Ni kama sasa tukianza kusema tu asije kwangu kama hajaokoka. Yaani nikishaanza kuweka hizo block, kweli watu hawaji. Kwa sababu umefungua njia watu wasije kanisani kwako mpaka wameokoka. Sasa wataokokea wapi? Si ndio wewe uhubiri waokoke? Issue ya ngapi? Hiyo ni ya tatu, si uchumi. Issue ya nne, mahusiano, ndoa. Wapendwa, kisiwepo chochote kitakachogusa moyo wako kuharibu mahusiano yako na Mungu. Mungu akikupa ndoa mshukuru. Lakini pia kama hujapata ndoa mshukuru. Ukiwa na watoto mshukuru. Usipokuwa nao mshukuru. Shetani atakupiga, atatafuta njia yoyote. Ayubu, Biblia inasema alikuwa na watoto wazuri na aliwapenda. Ayubu alikuwa na ndoa. Lakini shetani alipokuja kuziba, kuweka zuio kwenye maisha yake, kitu cha kwanza mali azipiga, zikaondoka. Kila kitu kikapotea. Akaja afya akampiga. Kitu cha tatu, shetani alipoona amempata Ayubu, Biblia inasema na Ayubu ilikuwa kila asubuhi kutoa sadaka za kuwatakasa nani? Watoto wake. Moyo wa Ayubu ulikuwa kwa watoto wake. So shetani alipojua sehemu ya kumpiga, alienda kwenye familia. Na kwenye familia kitu cha kwanza aliondoa uzao. Watoto wake wote wakafanya nini? Wakafa. Wote wakafa. Ayubu akaumia. Shetani alipoona ni mlango kwenye ndoa, kwenye familia unaweza kuingia, alichorudi akamtumia mke wake, akamwambia hivi, kwa nini usimkufuru Mungu ukafa? Ayubu akamwambia, na wewe umekuwa kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Je, tupate yote na tusipate mabaya? So be careful na mlango wa ndoa, mahusiano. So mke wa Ayubu akaondolewa ni kwa sababu alikuwa anataka kuleta sababu ya Ayubu kumtenda dhambi. Ayubu akapoteza mke, lakini umuoni Ayubu akimlaumu Mungu kwa sababu ya ndoa. Halo?
Anaweza akaingia kwenye mahusiano. Wako ambao tayari wako ndani ya ndoa, Mungu akazuia, eti Mungu adui akaleta kuzuia uzao. Anajua akikunyima watoto moyo wako utapata shida. Unatakiwa umuonyeshe, hata kama hujanipa mtoto bado nitamtegemea Mungu. Yaani moyo wako usiendeshwe na vitu. By the way, watoto ni zawadi. Ni zawadi. Kuna watu ni watakatifu na hawapati, na kuna watu sio watakatifu wanapata. Mfano wa Penina na Hana. Penina hakuwa mtakatifu, lakini alikuwa na watoto. And Hana anasali sana, anatoa sana, anaimba sana, and yet hakupewa. Sio kwa sababu Mungu hataki kumpa. Mungu, narudia tena, hatoi kwa sababu wewe unataka. Mungu anatoa kwa sababu ya kusudi ambalo ameliweka ndani yako. Yaani jua kabisa, ukiona umepata sio kwa sababu yako, ni kwa sababu yake. Hana analia, sina watoto, na Mungu amemchunia. Okay, mwingine ni Elizabeth, mwingine ni mama yake Samson. Walikuwa wote ni watakatifu mbele za Mungu, lakini Mungu hakuwapa. Na uoni wakiwa disturbed. Sara humuoni akiwa disturbed akaacha kumwabudu Mungu. Shortcut ni nzuri, lakini itakukost. Sio nilihubiri lini? Sara na Abraham, hivi nilihubiri hapa? Wakaamua kutengeneza mazingira Hajiri apate nini? Ni kwenye mkesha eh? Wow. Watu kwenye mikesha mnajisifia. Kwenye mkesha. Wewe usikuwa kwenye mkesha, kaa kimya tu. Shortcut ni nzuri, lakini hainaga muda mrefu. Unaweza ukapata starehe ya muda mfupi, lakini ukawa na majuto ya milele. Wakati Sara na Abraham wana shida na mtoto, haikuwa idea ya Hajiri kwenda kwa Sara na kumwambia nitawapa mtoto. By the way, Hajiri hakuwahi kumtamani Abraham, wala Hajiri hakuwahi kuwaza kutembea na nani? Na Abraham. Ilikuwa ni idea ya Sara. Sara anaona anaenda kuwa mzee, akamshawishi bwana wake, anamwambia mimi ninakupa ruhusa, kalale na mjakazi. Nikaa nawaza, kwa hiyo ni Ibrahim alimtokea Hajiri ama Sara alikwenda kumwambia Hajiri? Yaani ninawaza ilikuwaje kuwaje, na Sara alikuwa anajisikiaje kwamba mume wangu yule anaenda kulala kwa nani? Alafu Sara asisikie wivu. Yaani nilijaribu kutafakari. Ndio ninamwaza mama Fire Fire. Eti ametikia be. Kuna muda nawazaga mioyo ya wanawake nashindwa kuielewa. Naiwazaga. Nawaza hivi Ibrahim. Yaani ndio angekuwa Ibrahim hana uwezo. Anaweza akamwambia Sara, sasa nenda kwa Lutu ulale naye upate nini? Mtoto. Ninawaza. Kwa hiyo plani ilikuwa nzuri, wakakubaliana, lakini haikuwa plani ya Mungu. Na kweli mtoto akapatikana. Mtoto alipofika miaka 13, yule yule mtoto Sara anamwambia Ibrahim, sasa imegeuka, mwambie mtoto wako na mama yake watoke hapa. Lakini sio mimi, ilikuwa hii idea ni ya kwako. Leo hii wale wale uliowataka huwataki tena. Ngoja nikwambie, usiruhusu hisia zikaendesha maisha yako. Ruhusu Roho Mtakatifu akuamulie kwenye maisha yako. Kuna watu walisema ninazeeka, ngoja nizae tu kidogo. Alipozaa mpaka leo akimwona mtoto Anamchukia baba yake yule mtoto. Usiruhusu chochote kikakuondoa kwenye upendo wa Mungu. Msubirie Mungu kwa majira na wakati wake. By the way, hatukuja duniani kwa ajili ya kuvitafuta au kupata. Tumekuja duniani kutimiza kusudi lake. Ikitokea mwambie Mungu asante. Haijatokea, celebrate maisha ya wengine kwa majira na kwa sababu otherwise shetani akijua huo ni mlango wako, atautumia huo mlango kukutesa. I'm telling you, atautumia huo mlango kukutesa. Mlango wa Sara wa Hajiri Ishmael, Biblia inasema mtoto akaanza kumock nani? Sara. Akaanza kumletea dhihaka Sara. Na Sara ikafanya nini? Ikamuuma. Inakuwaje huyu mtoto ananidhihaki wakati mimi, bila mimi yeye asingezaliwa? Akamfukuza. Na Mungu alipomfukuza, Mungu akamwambia, sikiliza, ingawa umemfukuza, lakini mimi namhesabia ni mtoto wa Ibrahim, na nilisema katika uzao wake nitawabariki. Haijalishi amezaa nje, amezaa ndani. Biblia inasema na Ishmaeli na yeye akabarikiwa kama Isaka alivyobarikiwa. Ni kwa sababu ni uzao wa Ibrahim. Hey. Angalia chochote unachotaka kukatisha kisije kikakuachia kovu. Mungu anaweza akakusamehe, lakini makovu hayaondokagi. Makovu hayaondokagi. Kitu kingine, naongea kidogo kidogo nisizame ndani. Be careful na vitu unavyovipokea kama zawadi ama vitu vya kupewa. Hiyo cha sita sijui cha tano. Adui, narudia tena, anawaambia kwenye TPT translation, and Satan blocked our ways. Na shetani akazuia njia zetu zote. Anazuiaje? Anahakikisha hiyo hiyo njia na yeye anaitumia. Kuwa makini na nini unapokea na nini unatoa. Kuwa makini na moyo wako wa kupokea na kutoa. Adui anaweza akatumia vitu, akatumia zawadi, akatumia watu kuja kwenye maisha yako, lakini wakaleta uharibifu. Ukisoma, sikumbuki kwenye kitabu gani cha Samuel nadhani, wakati Daudi amekwenda vitani na anataka kwenda kupigana na Goliath, Biblia inasema Sauli akavua mavazi yake ya vita, akamvesha nani? Daudi, akampa na upanga wake. Daudi alipopiga hatua moja, mbili, Biblia inasema yale mavazi yakawa mazito. Sasa tuangalie spiritual. Kwa nini hivi linakuwa zito wakati wa kutembea au wakati umeveshwa? Na sehemu nyingine Biblia hivi, na Daudi alikuwa mbeba silaha wa nani? Wa Sauli. Manake anajua uzito wa nguo. Biblia spiritual ilikuwa ina maana gani kusema na mavazi yalikuwa mazito? Uzito uliokuwa unaongelewa sio uzito wa vazi. Uzito uliokuwa unaongelewa ni uzito spiritually. Vazi la Sauli alikuwa zito kwa maana uzito. Vazi la Sauli, utukufu wa Mungu ulikuwa umeshaondoka kwa Sauli. Unakumbuka wakati Daudi anapakwa mafuta, nini kilitokea? Biblia inasema na roho ilihama kutoka kwa nani? Kwa Sauli, ikahamia kwa nani? Kwa Daudi. So, na baada ya hapo Sauli kuna roho nyingine ikaja, ni roho chafu. Biblia inasema kila mara Sauli alikuwa nguvu za giza zikimpanda, Daudi hupiga nini? Kinubi. Akipiga kinubi, ile roho chafu inafanya nini? Inamondoka. So kitu kilichokuwepo means alimpa kitu ambacho kilikuwa connected spiritually. Sio ukubwa. Sio ukubwa lile koti. Kuna kitu spiritually kilikuwa kinataka kuzuia Daudi aende vitani apigwe. Daudi angepigwa sio kwa sababu Mungu hajampa assurance, kwa sababu ya vazi alilolipokea linazuia utukufu wa Mungu.
Anaposema ulikuwa zito, haukuwa zito mwilini, ndani yake roho yake ilikuwa nzito na vazi alilopewa. I wish ungenielewa. Biblia inafunua hivi. Sehemu nyingine inasema na amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Utajuaje kitu unachokipokea au jambo unalotaka kufanya ni Mungu amesema au hajasema? Ndani mwako kitu chochote ambacho sio cha kimungu kuna kuaga na uzito. Narudia tena, usiruhusu hisia zikakuamulia, ruhusu Roho Mtakatifu akuamulie. Kwa Daudi kulikuwa na uzito. Akasema no, nimetoka nyumbani hakuna sehemu kuna michezo nimecheza, lakini nilipopokea vazi kuna kitu ndani yangu kinakataa. Hebu ngoja nilivua. Alipovua akasikia amani ya Kristo. Aliposikia amani akasema ni bora niende na vinguo vyangu lakini nina amani ya Kristo kuliko kwenda na vazi kweli la vita zuri lakini sina amani. Swala la kupokea, la kujiuliza. Wakati unapokea, wakati unatoa, wakati unafanya chochote, nini ndani yako kinachoamua? Alafu Mungu alivyokuwa mzuri, mara nyingi Mungu anaongeaga na sisi. Mara nyingi kitu ambacho sio cha kimungu, Mungu anawekaga ugumu ndani yetu, lakini sisi tunalazimisha. Uongo? Umeletewa cheni yako moja, ukiangalia gramu zimepanda. Ndani nakwambia usipokee. Ujue linakujaga nini? Nitaipeleka kwa pasta, tunaitakasa. Utatakasa vyote hivi? Kwa nini usitii? Ngoja nikwambie, Mungu alishindwa kulitakasa vazi la Sauli. Kuna vita, hicho ulichokipokea ni mlango. Swala sio kutakasa, swala ni kukiacha. Na kuna vitu vikiletwa kwale unafanya nini? Unatakasa. Kama Mungu hajakupa amani, kiache. Hata kama ni suti nzuri, kama Mungu hajakupa amani, fanya nini? Iache. Ni bora ukalaumiwa, lakini Goliath asiweze kukupata. Katika vitu ambavyo Goliath alikuwa anavisubiria ni siku Daudi avae mavazi ya Sauli atokee mbele yake. Na ndio maana alipotokea akasema, he, mmeniletea mtu aina gani? Kitu cha kwanza Goliath anaanza kufanya, anamlaani Daudi kwa Mungu wake. Kama angeenda na vazi la Sauli, Goliath asingemlaani, kwa sababu nishakushinda, umeshafungua poto, ninakuchapa. Adui hawezi kukuattack mpaka kuna mlango umefunguliwa. Narudia tena, adui hawezi kukuattack never mpaka umefungua mlango. Kila mtu kuna namna mlango unafunguka, na adui anajua njia nyingine anasema kupokea. Yaani akijua huwezi kabisa, shoga yako na kununulia chips zimekuja na kuku wa KFC, anajua unapenda maua kwenye birthday yako, analeta bunch ya maua zuri, na wewe kwa sababu unaenda na macho unapokea vazi la Sauli. Ndio maana anasema kabla hujafanya chochote, mwambie Mungu, amani yako iamue ndani yako. Kama hunipi amani, sitokigusa, na ukinipa amani nitakigusa. Ukitaka kusogea, wanajua nguvu yako. Cha sita, watu wanaweza wakasimama kinyume na wewe. Watu wanasimama kinyume na wewe. Biblia inasema hivi, na walipotaka kuingia kwenye nchi ya maziwa na asali, Musa akatuma wapelelezi 12. Wapelelezi walipofika katika ile nchi, waliporudi na taarifa wakasema, nchi ni nzuri sana, lakini nchi ile inameza watu.
Wakaulizwa wanamezwaje watu? Wakasema kuna mijitu. Ile nchi ina mijitu. Sisi tulijiona kama nini? Panzi. Tulijiona hawa jamaa wanatushika kama vipanzi, wanatutafuna. Mungu amewapa, lakini watu mijitu. Ili uweze kumiliki, kuna aina ya watu watoe. Mungu anawaambia, yes, maziwa na asali vipo, lakini kuna watu unatakiwa kuwatoa. Yes, nimewapa nchi ya Kanani, ahadi yangu, lakini kuna mijitu unatakiwa kuitoa. Usipotoa mijitu, asali hutaiona, maziwa hutaiona. Nyuma ya hii mijitu, wana wa Anaki, wa Nefili, nyuma yao kuna asali na maziwa vipo, lakini kuna bloku ya majitu imetanda. Kuna watu wakiondoka kwenye maisha yako, kuna vitu vitaanza kuflow kwako. Kuna watu pia wakija kwenye maisha yako, kuna vitu vinasimama visogee. Adui anaweza akawatumia watu kublock njia yako usiweze kupita. Kati ya ufalme wa Daudi na ahadi ya Mungu, kilichokuwa kimesimama katikati, ufalme uko mbele ya Goliath, ahadi ya Mungu anatembea nayo Daudi. Mungu amemwambia na amempaka mafuta, utakuwa mfalme. Lakini ili uwe mfalme, kuna jitu linaitwa Goliath, lazima uliangushe. Ukiweza kuangusha Goliath, utakaporudi mjini watu watakusifia. Daudi ameua makumi elfu na Sauli ameua 10,000. Daudi ameua Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua mamia, Bila shaka. Means Daudi amefanya kazi kubwa. Huwezi ukaimbiwa kama hujamwangusha Goliath. Nchi haitakutambua, nchi haitakupokea. Lazima zuio uliondoe. Akasimama Kalebi, akasimama na Yoshua, wakasema ni kweli kuna mijitu, lakini Mungu ametupa nchi hii. Haijalishi namna gani hawa jamaa watapambana na sisi, tunachokijua ingawa kuna block, tunatakiwa kuiondoa hii block. Ingawa kuna zuio, tunatakiwa tuliondoe ili zuio. How? Namna gani unaondoa zuio? Yes. Namna gani unaondoa zuio? Kitu cha kwanza ni lazima uface changamoto iliyopo mbele yako. Kukimbia changamoto haiondoi zuio lililowekwa kwa kupangwa. Ni lazima upambane kuliondoa. Biblia inasema wana wa Israeli wakaenda wakazunguka miaka 40. Baada ya Yoshua kuchukua nchi, Mungu akawaambia ni lazima muangushe Yeriko. Ile ile mlioikimbia ni lazima murudi tena. Kwa hiyo siku zote changamoto inayosimama mbele yako, siku utakayoishinda kuna njia imefunguka. Hautaweza kupata asali na maziwa mpaka Wanefili wamedondoshwa. So Mungu akawaambia nini? Zungukeni, zungukeni. Unapoweka nia ya kuanza kuondoa block yoyote, Mungu huanza kukuletea ufunuo wa namna ya kukabili changamoto yako. Mungu hakuleta njia ya kuwaondoa majitu waliposema hatuwezi. Unaposema huwezi, unazuia Mungu kukupa mbinu za kukabili. Unapopiga hatua, Mungu huletaga aina ya njia. Siku zote Mungu hafanyi ukiwa nje, Mungu anafanya ukiwa wapi? Ndani. Unapoanza kupiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, ndipo Mungu hukufunuliaga revelation. Kuna watu hawatakuja kwenye maisha yako mpaka umeanza kufanya kile ambacho siku zote ulikuwa hutaki kufanya. Yaani ngoja niwaambie, hivi nisingekuwa pastor leo, nyinyi mngekuja? Mngekuja? Tusinge hivi baada ya jengo kuanguka, alafu tukasema tutaendelea na ibada, tukaja, mngekuja? Means Mungu hawezi kukuletea watu mpaka umeanza kufanya kile ambacho siku zote unasema nitaanza, nitaanza, nitaanza. Unapoanza kuna watu wanaletwa kwako.
Mungu Yoshua aliposema tunaenda, wamefika tu Yeriko, na Yeriko ilikuwa ni ngome ngumu. Mungu analeta idea, anamwambia Yoshua, usivunje ukuta, zunguka tu, mimi Mungu nitapigana. Means Mungu hawezi kupigana, Mungu hawezi kukupigania mpaka wewe umechukua hatua ya kwanza. Hello? So leo hii kila kilichokuwa ni changamoto kwako, anza kukifanyia kazi. Kitu ambacho unasema nitaanza, nitaanza, nitaanza. Leo ukitoka usiseme nitaanza, nenda kaanze. Unapoanza Mungu anaanza kuleta favor kwako. Kuna aina ya watu hujawahi kuona kwenye maisha yako, wataanza kuja kwako. Mwanangu, anza kuuza tu vitumbua. Taratibu vitumbua, utaanza kutengeneza vitumbua kama vya Serena. Wateja wa Serena wataanza kuja kwako. Hawawezi kuja kwako kama hujaanza kuuza vitumbua. Ukuu wowote lazima uanze sehemu, na Mungu anakupitisha kwa sababu uzoee changamoto ambazo zipo. Wanapoingia wanawaangusha Wanefili. Kitu kingine, tumia alternative ambayo Mungu atakupa. Kuna vitu huwezi kufanya wewe, mwambie Roho Mtakatifu, nipe alternative. Paul anasema siwezi kwenda Thesaloniki tena, lakini anasema hivi, ninamtuma Timotheo, mlango wa 3 wa Thesalonika wa kwanza mlango wa 3, anasema ninamtuma Timotheo aje kwenu. Wakati anajua hivi Timotheo hawawezi kumzuia kwa sababu wanamuona Timotheo, lakini kuna kitu Paul cha kwake amekichukua amekiweka ndani ya Timotheo. So wakati huu anapoenda Timotheo, haonekani Timotheo ndani, ila ni Paul ndani ya Timotheo. Kuna namna unaweza ukahamisha spirit yako. Kuna namna unaweza ukalihamisha wazo lako, kwa sababu unajua kabisa mimi nikifanya wananizuia, lakini nikimpa ili wazo Shija, Shija anaweza akalifanya likakimbia. Sio kama unanielewa. Paul hawezi kwenda kwa Wathesalonike, lakini Paul anampa maneno Timotheo ya kwenda kusema Thesalonika. So mwilini anaonekana Timothy, lakini rohoni sio Timothy. Kuna namna unaweza ukahamisha mawazo yako. Kuna namna unaweza, unajua kabisa sina mtaji wa bilioni 1, lakini kuna jamaa ana mtaji wa bilioni 1, anachokosa ni aina ya wazo ambalo mimi ninalo. Hebu ningoja nifanye presentation kwake aweze kulielewa hili wazo. Paul anaandika nyaraka, anampa Timotheo, anasema nenda ukasimame, utakapokuwa unasoma watu wataanza kuniona mimi ndani yako. Kuna namna Mungu ametupa uwezo, una uwezo wa kuhamisha spirit yako na watu wakawa kama wewe. Unakumbuka kwenye Hesabu mlango wa 11, Musa anamlalamikia Mungu, anasema watu ulionipa ni wengi Mungu, watu 600,000. Biblia inasema kwenye mlango wa 11 anasema umenipa watu wengi na watu wanalalamika, wanataka nyama, watu wanaleta imagine watu 600,000, alafu yuko Musa peke yake anamsikiliza kila mtu. Musa akafika muda akamwambia Mungu niue. Jukumu ulionipa ni kubwa. Ndio maana nasema sio kila baraka ni za kukimbilia. Baraka nyingine kama Mungu hajakuandaa unakufa. Unaomba mwenyewe kufa. Musa na watu wengi akamwambia Mungu niwe. Mungu amesikiza, nikwambia Musa, kuna kitu kijui. Roho iliyopo ndani yako inaweza ikahama, nikahamisha jinsi ulivyo wewe. Ninaweza nikawatengeneza kina Musa kama wewe 70. Akamwambia kanitafutie wazee 70 wa Israeli unaowaamini, niletee, alafu panda nao katika hema. Ukipanda nao katika hema, mimi Mungu nitashuka. Alafu Mungu anasema hivi, nitachukua sehemu ya roho yako nitaiweka kwa kila mtu. Jinsi ulivyo wewe Musa, watu 70 watakuwa kama wewe. Watu 70 watakuwa na uwezo wa kutabiri, watu 70 watakuwa na uwezo wa kusolve. Yaani maana yake nitawagawa hawa wazee. Wazee, matatizo hayatakuja tena kwako Musa, matatizo yataishia kwa wazee, kwa sababu watu watakapokuwa wanawasikiliza ni kama wangekusikiliza wewe. Unajua kuna muda siwezi kwenda ofisini kwenu.
Kuna muda natakiwa nikufundishe na niombe Roho Mtakatifu kama mimi ninavyohubiri na wewe ukaweze kuhubiri katikati ya rafiki zako. Kuna muda siwezi kufika kule baa unapokunywa wewe, sizungumzii pombe, ila unapokula. Kuna muda wanahitaji na wao kuokolewa, ila mimi siwezi kufika. Lakini wewe ukiwa na spirit ambayo iko ndani yangu, na wewe utakuwa unahubiri kama Pastor Godfrey anavyohubiri. Means Mungu anamwambia kuna kitu spiritual kinafanyikaga. Spirit yako inaweza ikahama. Spirit yako inaweza nikaigawagawa, alafu nikawagawia watu wengine. Ndio maana Yesu anawaambia ni bora mimi niende ili Roho aje ndani yenu, kwa sababu nikiwa mimi kama mwili nahitajika kwenda kila sehemu, lakini nikiruhusu roho yangu mimi, sina haja ya kwenda Dodoma Tanzania. Mimi Yesu nikiwa mbinguni nitaweka roho yangu ndani ya Godfrey. Anaposimama Godfrey, ni sio Godfrey, ni Yesu aliyesimama hapa, lakini kupitia roho. Siwezi kwenda kijijini kwenu, lakini wewe unaweza kwenda kijijini kwenu kwa sababu kuna roho inaachiliwa. Means kila zuio lililowekwa, wakati wanamzuia Pastor Godfrey, hawawezi kumzuia Margaret, kwa sababu wao wanataka kumzuia Godfrey, lakini kuna spirit ya Godfrey imewekwa ndani ya mtu. Mungu anamwambia sikiliza nikuambie, matatizo ya wana wa Israeli ninaachilia hii roho kwa juu ya watu. Baada ya kuweka ile roho, Biblia inasema na wale wazee wakaanza kutabiri saa ile ile, wakaanza kusolve matatizo saa ile ile, na matatizo kwa Israeli yakakauka kwa sababu kuna roho iliachiliwa. Yesu anasema na mtafanya zaidi ya niliyofanya mimi, mtatenda miujiza kama niliyotenda mimi na kuzidi zaidi hapa, kwa sababu Roho wa Bwana ataingia ndani yenu. Yule Roho aliyekuwa anafanya kazi ndani yangu ndiye Roho atakayeingia ndani yenu, na kila zuio ambalo lilikuwa linawasababishia msisogee, ghafla mtaanza kusogea. Mlikuwa hamwezi kuhubiri, ghafla utaanza kuhubiri. Mlikuwa hamwezi kuombea, ghafla utaombea. Mlikuwa hamwezi kufanya biashara, ghafla mtaanza kufanya biashara. Mlikuwa hamwezi kucancel watu, ghafla mnaanza kucancel watu. Mlikuwa hamna utulivu, ghafla unakuwa na utulivu. Mlikuwa hamna hekima, ghafla unakuwa na hekima. Nini kinachosababisha? Kuna spirit imekuwa transformed juu yao wao. Wanaposimama hawamuoni waliyemzuia, ila waliyemzuia yuko ndani yao. Na Yesu alihakikisha kwenye kila sekta kuna watu wake. Kwa matajiri kuna watu wao, kwa wafanyabiashara kuna watu wake. Yesu aliweka spirit yake ndani ya hao watu. Wakienda wale watu wanaona ni wa wenzao, lakini roho inayofanya kazi sio roho zao. Roho inayofanya kazi ni roho ya Kristo. Maana yake nini? Wanaweza wakakushinda physically, lakini spiritually hawawezi kushindana na wewe, kwa sababu spirit inayofanya kazi sio ya kwako tena. Spirit inayofanya kazi ni spirit ya Kristo ambaye iko ndani yenu. Chochote ambacho adui amekizuia, ambacho kimepangwa kwa kupendekezwa au kimepangwa kwa kuwa planned, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, kama ambavyo ulihamisha roho ya Musa ikawa juu ya watoto wako, ikawa juu ya watoto wako, Baba, na mimi ninaisemesha hiyo roho, ninasemesha hiyo roho mchana wa leo. Yawezekana kuna vitu vinavyowazuia, lakini Baba, mioyo yao inaweza ikapokea kitu kingine leo, na iko kitu kinaweza kikawapa nguvu ambayo ni roho wako, wakaharibu kila kazi za adui, wakaharibu kila ufalme. Kuna mahali watoto wako wanaweza kwenda, mimi siwezi kwenda. Kuna watu wanaweza wakakutana nao, mimi siwezi kukutana nao. Kama ambavyo Samsoni akawaita mbweha kwa sababu Wafilisti walikuwa wanamtafuta na hawezi kurudi tena Filisti, lakini akatafuta mbweha 300 na akaweka roho ndani ya mbweha. Kwa kila mbweha haikuwa spirit yake, ilikuwa ni spirit ya Samsoni ndani ya mbweha, na akaagiza kwenda kuharibu kazi za adui, mashamba ya adui. Akasemesha roho za mbweha, hazikuwa tena za mbweha, akasemesha roho yake iamie kwa mbweha 300. Na alipowapa hiyo spirit, Biblia inasema na mbweha wakaharibu mashamba ya Wafilisti, wakaharibu mazao ya Wafilisti. Baba, in the mighty name of Jesus, Name of Jesus. Kuna sehemu yawezekana siwezi kufika. Kuna kazi za adui kwenye familia za watu ambazo zinatakiwa kuharibika. Yawezekana nisifike kwa baba yake, yawezekana nisifike kwa mama yake, yawezekana nisifike kwenye ndoa yake, yawezekana nisifike kwa mtoto wake, yawezekana nisifike kazini kwake, yawezekana nisifike kwenye biashara yake. Lakini ninakomandi asubuhi ya leo, ninakomandi asubuhi ya leo, ninasemesha asubuhi ya leo, roho inayofanya kazi katika hii madhabahu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe unayeharibu kazi za giza, wewe unayewawezesha watoto wako, ninaiachilia juu ya watoto wako sasa. Ninaachilia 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 juu ya watoto wako sasa. Wakavune, wakaharibu kila kazi za adui, kila kazi za adui, kila mashamba ya wadui, kila nguvu za giza za familia zao, kila nguvu za giza za kule walikotokea. Ninasemesha hii roho ishuke ndani yao. Ninasemesha hii roho ishuke ndani yao. Ninasemesha uwezo ushuke ndani yao. Kwa kila ambaye anatakiwa kupokea kwa assignment ambayo iko mbele yake. Wako wanaotakiwa kuharibu kila mipango ya adui katika hiyo ofisi. Wako wanaotakiwa kuchoma kila kazi za adui kwenye hiyo ofisi. Ninakuruhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, upite katikati yao, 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 upite katikati yao. Hiyo nguvu ingie ndani yao, huo uwezo uingie ndani yao. Wanapotoka hapa wasiwe watu wa kawaida. Wanakotoka hapa wasiwe watu wa kawaida. Wanakotoka hapa wasiwe wale wale. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikatende kazi ndani yao, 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 ikapite na kujaa, ikapite na kujaa, ikapite na kujaa, ikapite na kujaa. Wakabadilike jinsi walivyo, wakabadilike jinsi walivyo, wakabadilike jinsi walivyo, wakabadilike jinsi walivyo. Wasiwe watu wa kawaida, wasiwe Wakristo wa kawaida, wasiwe watumishi wa kawaida. Ninaachilia roho ndani yao, ninaachilia roho ndani yao, roho ya kuharibu mashamba ya Wafilisti, roho ya kuharibu mashamba ya Wafilisti. Wakateketeze hayo mashamba, wakateketeze hayo mashamba, wakateketeze hayo mashamba. Kila kazi ya ibilisi ikachomwe, ikachomwe, ikachomwe. Kila kazi ya giza ikaharibiwe, kila nguvu ya giza ikaharibiwe, kwa sababu kuna roho inaingia. Ninaiachilia, ninaiachilia. Yes, na nguvu yoyote, roho yoyote isiyokuwa ya Mungu umo ndani ianze kutoka, ianze kutoka. Chochote kisichokuwa cha kimungu, chochote cha giza, chochote cha giza, chochote cha giza, iyame sasa. Roho za masturbation, roho za ushoga, roho za usagaji, roho za wizi, roho za magonjwa, roho zozote, out! Out! Kila roho za umaskini, roho za kupoteza, roho za kuibiwa, roho za kudhulumiwa, roho za madeni, hiyo roho humo ndani, ninaisemesha hiyo roho, ninaisemesha hiyo roho, ipige kelele, itoke, iyame, iyame, iondoke, iondoke, iondoke. Roho za uharibifu, roho za uharibifu, come out, come out, come out, come out. Hiyo sio nyumba yenu, hilo sio hekalu lenu, Hilo sio hekalu lenu. Iame, iame. Sio la kwenu, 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 sio hekalu lenu. Achia hilo tumbo. Wewe uliyezuia watoto, uliyezuia ujauzito, wewe unataka kuharibu, ninaachilia huo moto, ninaachilia huo moto. Ingie roho nyingine, roho za watoto, roho za mapacha, roho za binti, roho za watoto wa kike, ingia humo ndani. Na kilichokaa, kilichoharibu, kinachoharibu hilo tumbo, ninalisemesha, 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 ninalisemesha. Iachie hiyo roho, iachie hiyo roho, iachie hiyo roho, iachie hiyo roho, iachie hiyo roho. Achia, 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 achia. Yes, roho za familia zinazosababisha uharibifu, roho za familia zinazoleta uharibifu, zinazoleta magonjwa. Wamefungua huo mlango, magonjwa kwenye hiyo familia. Ninasemesha magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi. Ewe roho ya magonjwa, magonjwa ya kurithi, come out, come out, come out, come out. Wote, wote, roho, magonjwa kipepo, magonjwa kipepo, magonjwa kipepo, magonjwa yanayotengenezwa, magonjwa kurushiwa, magonjwa kurithi, magonjwa ya wachawi, magonjwa ya wanga ambayo umerushiwa. Hiyo roho uliorushiwa, roho uliorushiwa, roho uliorushiwa, roho uliorushiwa, iachie, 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 iachie. Kila roho za kurushiwa, roho za kurushiwa ziachie kwenye hii atmosphere. Hizo roho za kurushiwa zilipojificha, zilipojificha, ziachie. Tuna uninstall kila system, kila spirit ya giza tunaiondoa, kila roho, kila mfumo wa kigiza uliofungua njia na wao wakaanza kupita kiurahisi, tunaufunga huo mfumo, tunaufunga huo mfumo, tunaufunga huo mfumo. Ninaufunga huo mfumo. Hizo njia zao ninazifunga, njia wanazotumia, njia wanazotumia ninazifunga, ninazifunga, ninazifunga njia wanazotumia. Nyie mnaotumia njia ya kupoteza, hiyo mikono inapoteza, hakuna kinachokaa kwenye hiyo mikono. Ninapongeza sasa hivi hiyo mikono inatoa jasho, inawasha. Ninazungumzisha kila roho ya chuma ulete, kila roho ya kupoteza, roho ya hasara inayotokea na kupotea kwenye hiyo mikono, iachie, iachie. Hakuna kinachotokea, hakuna kitu ambacho kinaonekana kwako. Kila unachokipata kinapotea. Nazungumzisha mikono katika ulimwengu wa roho, iachie yote, yote, yote. Baba, ninaruhusu kila ambacho leo umenipa, ninaachilia kitu kilichopo ndani yangu, ninaachilia kwa watoto wako. Kitu kilichopo ndani yangu ninaachilia kwa watoto wako, kiende juu yao kikakae, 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 juu yao kikakae. Wanapotoka hapa waondoke nacho, in the mighty name of Jesus. Kikakae, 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 kikakae juu yao, kikakae juu yao, in the mighty name of Jesus, in the mighty name Of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Yes, kiingie ndani zaidi, kikae, kiingie ndani zaidi, kikae, kiingie ndani zaidi, kikae, kiingie ndani zaidi, kikae. Hiyo roho ya walimu, roho ya kufanya kazi, roho ya kudumu kwenye maombi, iingie ndani yake zaidi, iingie ndani yako zaidi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen.